Ni kitu kizuri kwa sababu walikuwa wanakutana wanachama na viongozi wao na wamejadili waliojadili. Unaona kitu ambacho nafikiri kila mtu leo anajiuliza au toka jana watu wanajiuliza ile gharama ya mechi imekuwa gharama ya mechi aina gani? Kwa sababu ukiangalia kama transport pale ipo, usafiri na maana pesa ipo, chakula pesa ipo pale, sijui kodi za wachezaji nini, unajiuliza gharama ya mechi gharama ipi? Unaona, kwa hiyo maswali yanakuwa mengi yamebaki hapo, natoka jana watu wanajiuliza. Kwa hiyo hii ni hali halisi, unafikiri kwamba wanasema ukizoea kuiba kitu kidogo, kesho utakuja kuiba kitu kikubwa, afu mwenyewe tu utasema kwamba bwana mimi niliiba. Kwa hiyo hapo nafikiri viongozi wa Yanga inabidi wajitathmini. Watu wanauliza maswali mengi, wanauliza kwamba hiyo wanasema gharama ya mechi gharama gani, na ikiwa gharama zingine zote zimewekwa. Kwa hiyo inabidi waje watoe ufafanuzi vizuri ili watu waelewe. Kinyume na hapo tunaendelea pale pale mpira wetu kuwa na ujanja ujanja, ni misha ambazo zile zile za kuwaonga marefa, unaona, kuwaonga viongozi wengine, kuonga timu fulani ili uweze kupata ushindi. Kwa hiyo kwa mafanikio haya ni ngumu sana, na ndio maana unaona baadhi ya sehemu unafeli, kwamba sehemu watu wakikudindia kwamba bwana mimi sitaki kufanya hivyo, unafeli. Kwa hiyo tuache tutoke kwenye huo mpira huo, tuingie kwenye gharama za ukweli kabisa. Kwa maana mimi nazungumza kwa kile ushahidi kwa wewe wenyewe walioweka kwenye tathmini yao, kwenye vitu ambavyo walivyovifanya, walivyotoa ufafanuzi wao pale, vile vitu ambavyo walivizungumza wao. Kwa hiyo mimi napita mle mle wao walikozungumza na doubt hapo kwamba inakuwaje hiyo pesa iko hapo. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni pesa ambayo imewekwa kwenye malengo kwamba ya kutoa ushindi kwenye klabu ya Yanga kwa njia zile zile za pembeni pembeni. Kwa hiyo inakuwa
Kwa hiyo Nyami, unataka useme ya kwamba ile gharama ya mechi ambayo Yanga wameiweka pale ni kwamba ni gharama ya mechi, kununua mechi au marefa au ubingwa ambao Yanga wameupata msimu wa 2022 2023 ulikuwa ni ubingwa ambao pesa imetumika sana kulipa ili mradi Yanga awe bingwa.
ni gharama ambayo kiukweli imewekwa pale inafanya kuwafikirisha watu wenye akili na kuanza kujiuliza maswali mengi. Kama umeshaandika vitu vyote ambavyo inahitajika kwenye mechi husika na kwenye timu, alafu unaona kuna gharama ya mechi ambayo ipo hauielewi gharama ya nini, na ukishaweka usafiri pale wa timu, kula, unaelewa kila kitu, malazi na nini na vitu vingine, unaona, afu unakuta kuna gharama ile gharama ya mechi iko pale. Sasa unajiuliza ni pesa. Kwa hiyo inamfikirisha mtu mwenye akili kwanza kujiuliza kwamba inafikirika kwamba inakuwaje. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye mpira wetu, kwa sababu ya sehemu yao yamo. Mara nyingi sana watu tulikuwa tunaongea, hususan sisi mashabiki na watu wanaozunguka wanazungumza, hata wachezaji wenyewe nakumbuka wanazungumza wengine. Nakumbuka kuna mchezaji mmoja wa Prison alishazungumzaga hicho kitu na akapigwa bani. Kwa hiyo mpira wetu una mambo mengi, una ujanja ujanja. Ifike kipindi hata TAKUKURU awe na meno kwenye mpira. Itengenezwe sheria fulani, nafikiri itatufavor zaidi kwenye hizi timu zetu, kila mmoja acheze mpira kwa raha. Mfano mfupi tu, umeiona mechi ya jana ya kumalizika kwenda kwenye mechi kati ya Mashujaa na Mbeya City. Unaona kabisa ni mpira ambao ukiuangalia unaona mbona kama kuna vitu havieleweki hivi. Mtu kapiga yuko kwenye njia kwenye wakati sahihi, kapiga mshuti, unaela golikipa kapangua, mtu anakuja anamalizia na ambaye uko offside. Sasa unaona vitu kama hivi ndio unakuta ndio zile zile za wenzetu mpaka wanakuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kiukweli Tanzania, mashabiki wa mpira tunaumia sana kupitia kwenye hizi janja janja za mpira hizi za kupitia mlango mwingine, sio mlango ambao uliokuwa halali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa timu zinavyojigharamia sasa hivi, gharama za kuchukua makocha, wachezaji wazuri, sijui na nini, afu kesho mchezaji tukio la uwanjani linakuja kutokea kama vile, kwa kweli unaumia sana, unafanya vitu vikubwa. Ndio maana unaona watu walikuwa na nia sahihi ya kuwekeza kwenye mpira wetu, lakini kwa vitu vinavyoendelea watu wanashindwa. Angalia Gwambina amekuja na kila kitu, ana uwanja, ameshindwa. Unaona watu wengi wanashindwa kuwekeza kwenye mpira wetu kutokana na hizi vitu hivi watu wengine hawawezi kuvifanya. Mtu ana hela ya kuweza kuongoza mpira wake kiuhalali, lakini sasa ukuta kuna ujanja ujanja mwingi, mtu hawezi kufanya. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba ifike kipindi mpira utengenezwe uwe kiueledi zaidi. Hapa sasa wale watu ambao wanaweza kuangalia kwa jicho la pili kama TAKUKURU waingie hapo waangalie na kuwahoji Yanga, hii gharama hii ni ya nini? Kama sisi mashabiki tunavyohoji huku, na wao waje wahoji ili waweze kuelezea vizuri, na kama maelezo hayatonyoka zaidi basi tuone bani linatoka kwa Yanga kwamba ionekane kabisa ushindi wa msimu hii miwili Yanga kwao ulikuwa sio ushindi wa halali, ushindi wa kunjunga njunga wa kucheza cheza na marefa na timu zingine, ndio iwe hivyo. Unaona, wapigwe bani tu ili tujue. Unaona, kwa sababu wamejielezea wenyewe, sio sisi. Wao wenyewe wameeleza na sisi tunaanza kufanya ufafanuzi wetu hapo.
Yamezungumzwa mengi, pengine pia hata fedha ambayo Yanga wameweza kuivuna Ndani ya mwaka mzima zaidi ya bilioni 700 point something ambazo Yanga wameweza kuvuna msimu mzima. Pia kumekuwa na maswali mengi sana kwenye ile migawanyo, pesa labda imetumika hapa, imetumika hapa, lakini ikaja kujulikana kwamba baada ya kutumika yote faida iliyobakia ni milioni 500. Mengi yamezungumzwa, inakuwaje? Hasa kwenye ishu ya jezi. Yanga ni klabu kubwa ambayo inauza jezi, lakini hakuja kuonekana kwamba mwaka mzima milioni 300 ambayo pesa ya jezi ambayo imepatikana. Na Yanga unaelezwa kwamba ndio timu ambayo imeuza jezi kuliko timu nyingine yoyote Tanzania kwa msimu 2022 2023 kutokana na kufanya vizuri kwa ndani, lakini pia kwa michuano ya kimataifa. Wametengeneza jezi zaidi ya 3 hapa katikati, tofauti na Simba ambao Simba hawakuwa sana na mafanikio makubwa kama Yanga ambao wamepata msimu huu, lakini bilioni 1 imewekwa pale kwa mwaka na Vunja Bei. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba wengi wanaona kama kuna vitu ambavyo vipo. Vunja Bei alitoa bilioni 2 ambayo kila mwaka bilioni 1. Yanga inakuwaje milioni 300, Simba bilioni 1 inaingiza, na ikiwa wamefanya vitu vikubwa Yanga kuliko Simba msimu huu? Hapa wengine wanakwambia hapa pana upigaji.
Unajua kwenye swala la jezi kuna swala wanasema kujipakulia minyama. Hao wenzetu wana tabia ya kujipakulia minyama. Unaelewa eh? Unajipakulia sana minyama. Jezi mimi sikufichi. Mimi nakwambia ukweli kabisa na kitu ambacho ukienda utakikuta. Jezi za Yanga nyingi zilizotoka mpya. Sawa? Nenda Kariakoo unazikuta. Sawa, zinauzwa shilingi 8,000, 6,000, 7,000. Zipo nyingi. Unaelewa? Lakini nakwambia mimi, nenda Kariakoo katafute jezi ya Visit Tanzania ya Simba Sports Club waliocheza klabu bingwa. Huwezi ukaikuta inauzwa bei hiyo. Yaani ukiikuta ni juzi hapa baada ya kuama kwenye nani Vunja Bei mwenyewe anaziuza kwa shilingi 15,000 10,000. Unaelewa? Lakini before ya hapo huwezi kuzikuta kwa bei hiyo. Unaelewa, utakuta kwenye bei imesimama. Kwa hiyo kuna uvujaji pia wa hizi jezi ni mwingi sana. Nafikiri hili soko la jezi bado hawajalikamata vizuri. Kuna uvujaji sana wa jezi za dili ziko nyingi sana. Pili kwenye swala la hela wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Yaani wanajiibia huku wanaweka huku alafu wanafanya hiki. Kwa hiyo wanawadanganya wenyewe mashabiki wao. Unaelewa kwamba kuonekana kwamba kuna kiwango kikubwa cha jezi kimeuzwa, alafu hela inayopatikana ni ndogo zaidi. Kwa hiyo lakini mimi nilichosikiliza kwamba wanasema faida. Unaelewa eh? Wametuambia kwamba faida ya mauzo ya jezi wamepata milioni 300. Sasa kwa mimi kidogo kwenye biashara naye niko vizuri, sawa eh? Kwa hiyo ukizungumza faida huzungumzii kwamba uwekezaji wa kwenye biashara yako. Yaani umeenda kununua bidhaa au unafanya biashara, umeenda kununua bidhaa tuseme, labda tuchukulie labda umeenda kununua balo la t-shirt kwa shilingi 100,000, sawa eh? Lile balo la t-shirt ulilonunua kwa shilingi 100,000, ina maana matumaini yako lile balo labda likuingizia 150,000 au 200,000. Sawa eh? Aha, likikuingizia 200,000, ina maana ukitoa ile 100,000 ulioenda kununulia ndo pale unabaki na faida ambayo ni 100,000 tena nyingine. Sawa eh? Sasa kwa Yanga walichosema wao wamesema faida. Yaani nikizungumza faida ina maana kwamba wameizungumzia faida walioipata na sio pesa walioinvest na sio pesa ambaye waliotengenezea, labda tuseme pesa iliyopatikana kwa mauzo yote ya jezi. Wao wamezungumzia kwa jezi zote zilizouzwa faida yake. Labda mimi nimewasikiliza vibaya, nafikiri nimesikiliza hivyo. Wamezungumza kwamba faida iliyopatikana. Sasa kama wamezungumzia faida iliyopatikana ni milioni 300 kwenye jezi zote walizotengeneza, basi sawa, haina shida. Unaelewa, sawa, haina shida, lakini kingine sio unajiibia mwenyewe na kujicheka mwenyewe, sawa sawa. Na kuna hizi timu bwana, kiufupi hao wawekezaji waliochukua ujanja ujanja huko mwingi sana.
Ujanja ujanja upo mwingi sana. Ikati hiyo piga.